Kuna watu wengi sana ambao wanasema, kwa nini niwe na furaha kwenye maisha yangu? Kwani sinaweza nikaishi tu namna hii? Na hata leo unavyoangalia video hii, inawezekana pia kuna namna fulani umekosa furaha kwenye eneo fulani la maisha yako. Inawezekana ni kwenye eneo la mahusiano, inawezekana kwenye kazi, kwenye biashara, au inawezekana kwa sababu ya watoto wako na vitu vinavyofanana na hivyo. Au inawezekana kuna mambo umepitia yamekukosesha furaha. Watu wengi sana wakifikia hatua hiyo wanaanza kusema kwamba mimi nafikiri naweza nikaendelea tu hivi maisha yangu. Lakini tafiti zimeonyesha kwamba unapokosa furaha kuna vitu vingi sana vitaenda sawa kwenye maisha yako. Cha kwanza kabisa ambacho kinaathiriwa na kukosa furaha ni kukosa hamasa katika kitu unachokifanya. Hamasa ni ule msukumo wa ndani, ni ile hali ya kuwa tayari kufanya kitu kwa muda mrefu bila kuchoka au kukata tamaa. Hamasa manake ni kwamba hata kama vitu haviendi sawa kwa nje, lakini mimi niko tayari kuvisukuma mpaka pale vitakapokwenda vinavyotakiwa. Hamasa manake ni kwamba hata kama watu wananikataa, hata kama watu waniangalii, hata kama watu wanisifii, mimi nitakuwa tayari kufuatilia ndoto na malengo ambayo ninayo. Unapokosa furaha, furaha ni kama vile mafuta yanaweza kusababisha wewe usonge mbele kwa haraka na kukutia moyo kufanya kile unachofanya. Kwa maana yake ni kwamba unapokosa furaha, kwa hakika kabisa hakuna kitu ambacho kitaendelea kwa sababu hamasa itakuwa imekosekana. Jambo la pili ambalo linatokea unapokuwa umekosa furaha ni kwamba unakata tamaa mapema sana kwenye maisha. Watu wengi sana ambao wamekata tamaa ni kwa sababu pia furaha imekauka katika mioyo yao. Huwezi ukakosa furaha alafu ukawa ni mtu ambaye una matumaini makubwa sana. Kukosa furaha tafsiri yake ni kwamba inakwambia ndoto yako itaweza kufanikiwa, biashara yako itaweza kuinuka tena, mahusiano yako ambayo yalivunjika hawezi kurudi tena, au hata kama unataka mahusiano mengine pengine hayatafanikiwa tena. Kukosa furaha inakuletea hali ya kujiona kwamba huwezi kuendelea, huwezi kuinuka, huwezi kufanikiwa katika kitu ambacho unataka kukifanya. Jambo la tatu kabisa ambalo linatokea unapokuwa umekosa furaha ni kwamba unajiona hauna thamani. Watu wengi sana wamepoteza hali yao ya kujithamini. Kuna maneno mawili ya muhimu sana inapofika kwenye swala namna unavyojiona. Cha kwanza kabisa ni kitu kinaitwa self concept, namna unavyojitafsiri. Wewe ni mtu wa namna gani? Wewe unajionaje? Future yako unaionaje? Kesho yako unaionaje? Lakini pia kuna self esteem, thamani unayojipa mwenyewe. Na uhalisia unaonyesha kwamba ile thamani unayojipa ndio thamani ambayo pia watu watakupa. Unapokuwa umekosa furaha, kinachotokea ni kwamba unaanza kujidharau, unajiona wewe hauna maana, unaona hakuna anayekujali, unaona hakuna anayekuthamini. Kwa hiyo ni muhimu sana kutunza furaha. Ndio maana katika somo hili tutajifunza pia namna gani unaweza kurudisha furaha iliyopotea au kuwa na namna unavyoweza kuishi furaha siku zote za maisha yako. Kumbuka, maisha ukiwa na furaha inawezekana. See you at the top.